NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.
Hii tumepata bahati ya kuwa na viongozi wetu wa ngazi za juu kabisa wanatoka Baraza la Uhifadhi na Mazingira NEMC, na mkutano huu umejumuisha viongozi mbalimbali, watendaji wa mitaa, watendaji wa kata, waheshimiwa madiwani, wenye viti wetu wa mitaa, viongozi wa kwenye masoko na wafanya biashara mbalimbali. Ajenda zetu kwenye mkutano huu zilikuwa mahususi kabisa mbili. Ya kwanza ni kupiga marufuku kelele, lakini pia ni kupiga marufuku mifuko ya plastiki. Na tulikuwa na mkutano hivi karibuni pale kwenye ukumbi ule wa Mwalimu Nyerere tukiongozwa na mkuu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Amos Gabriel Makalla, na tumekubaliana kama mkoa kwamba ifikapo tarehe 1 mwezi wa 5 mifuko ya plastiki ni marufuku kuonekana katika maeneo ya mkoa wa Dar es Salaam, na sisi wilaya ya Kinondoni tumeyapokoa na tunashusha chini kwenye ngazi za mitaa kwa kisha itakapofika hiyo tarehe 1 mifuko hii yote itakuwa imepotea. Kwa hiyo tumekuja hapa leo kwa mkusanyiko huu wenye kuwajumuisha watu mbalimbali kwa mahususi kabisa kwa ajili ya maeneo haya mawili, kelele ambayo imekuwa ni tatizo kwenye wilaya ya Kinondoni pamoja na mifuko ya plastiki. Kwa hiyo tumekubaliana siku hii ya leo kwamba ni kweli mifuko ya plastiki na kelele zipo kwenye mitaa yetu, na kelele hizo na mifuko ya plastiki zina madhara makubwa, kwa sababu kelele zinapigwa zinawafanya watu wakose usingizi, kuna akina mama wajawazito, kuna wagonjwa, zinaleta kero mbalimbali. Lakini mifuko ya maplastiki ambayo isiyoidhinishwa na TBS na wenzetu wa NEMC ni mibaya kwa afya, kwa sababu tumeambiwa mingine inasababisha kansa na mingine ikioza hapo, ikitupwa hapo chini haiozi na kwamba inaharibu udongo. Kwa hiyo tumekubaliana kwamba tatizo lilipo na kwamba sisi wote tuliokuwa hapa leo lazima tuchukue hatua. Hatua ya kwanza ni utekelezaji wa maelekezo ya mkuu wetu wa mkoa kwamba ifikapo tarehe 1 mwezi wa 5 mifuko ya plastiki isiyoruhusiwa isiwepo katika wilaya hii ya Kinondoni. Na katika hilo tumekubaliana, tumefanya mkutano kwenye ngazi ya wilaya, sasa tunaenda kushusha mkutano ngazi ya kata pamoja na mitaa, ili wananchi wengi, wafanyabiashara wengi na wazalishaji na wale wanaotumia wote wajue kwamba kuna madhara kiafya na kiuchumi, lakini mtu yeyote anayezalisha na anayetumia mifuko hiyo kuna hatua kali kwa mujibu wa sheria. Kuna faini hadi ya shilingi bilioni 1, milioni 20 na kifungo cha miaka 2, miaka 10 kwa wale wote wanaotumia na kuzalisha mifuko hii. Kwa hiyo tutashusha hiyo elimu. Lakini cha pili ambacho tunaenda kukifanya ni kutengeneza mpango mkakati ni namna gani maelekezo haya sasa tutaenda kuyatekeleza sisi kama wilaya ya Kinondoni. Tumekubaliana na wenzangu ndani ya siku 2 hizi tutakamilisha mpango kazi wetu wa utekelezaji, na baada ya hapo tutaenda kufanya enforcement. Na nimetoa maelekezo maalum kwamba wale wote wenye mifuko ambao kabla ya tarehe 1 mifuko inatakiwa imeangamizwa, iwe imepotea, ni kwamba kama mtu amezalisha, kama mtu anayo mifuko store, hakikisha mifuko hii anaipeleka kwenye ofisi za mitaa na mifuko hii itapokelewa pale bila masharti yoyote, na baada ya pale tutaikusanya hiyo mifuko ili tuilete kwenye ngazi ya kata na wilaya kwa ajili ya kwenda kuitekeleza. Ishie tu kutosha kusema kwamba tumepewa grace period ya mpaka tarehe 30 ya mwezi huu, mifuko yote ya plastiki ile ambayo ipo store itumike, na ile ambayo itavuka tarehe 1 ihakikishwe kwamba imeteketezwa. Na sisi kama wilaya tunasema mifuko hii yote ipelekwe kwenye ofisi zetu za mitaa ili itakapofika tarehe 1 operation maalum itakapokuwa inafanyika na itakuwa ni endelevu, mifuko hiyo isipatikane kwenye masoko na isitumike katika maeneo.
NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.